Je, we unafahamu nini kuhusu mauzo? Na unayapa mauzo nafasi gani kwenye kile ambacho unakifanya, iwe ni kwenye biashara ama nje ya biashara? Binafsi, kwa sehemu kubwa sana kipindi cha nyuma nimekuja kutambua kwamba sikuwa nikiwa naelewa vizuri maana ya mauzo hasa na umuhimu wake. Na ilikuwa ukinitajia swala la mauzo moja kwa moja picha ambayo naipata kichwani ni lile grupu la vijana ambao wanaitwa kwamba bwana kuna mzigo unatakiwa utoke bwana, labda kuna simu ziko nyingi za kuuza. Sasa huu mzigo unatakiwa uishe. Kwa hiyo moja kwa moja wanaita grupu la vijana waende wakapush hii product nje. Kwa hiyo wanabebeshana mizigo kwenye mabegi nini, alafu wanaingia mtaani kuuza kwa discount na vitu kama hivyo. Ama unakuta labda umeenda Airtel ama Voda, kuna wadada wengi wamevaa sare, wanatakiwa wakauze vocha nyingi, vitu kama hivyo. Na moja kati ya event ambayo ilichangia pia kuongeza definition mbaya ya sales kichwani kwangu, kuna kipindi nilikuwa nakitafuta sana kazi mara baada ya kumaliza bachelor, ilikuwa shida pia kupata kazi, na niliweza kuwasiliana na mmoja kati ya watu ambao nilikuwa nawafahamu kutoka kwenye kanisa fulani nilikuwa nikiabudu kipindi hicho. Na yule mtu alikuwa anafanya kazi kwenye benki fulani moja, sitaitaja. Na kufanya kwake kazi kwenye ile benki alikuwa na uwezo wa kuniconnect kwa sababu alikuwa kwenye position nzuri. Na kuna siku kwa hiyo alikuwa wametangaza hizo nafasi za sales, na mimi nilikuwa nimeenda moja kwa moja nikamwambia nahitaji hiyo kazi. Na akaniambia bwana umesomea nini bwana? Wewe umesomea mambo ya engineering. Nikamwambia yes, lakini hakuna kazi na naweza nikafanya kazi yoyote ile. Alichoweza kuniambia, akaniambia bwana, this work is very difficult, hautaiweza. Ningekushauri wewe subiri ama tafuta kazi nyingine, lakini sales hutaiweza bwana, maana kuna kuingia mtaani na nini na nini, utakuwa embarrassed sana. Kwa hiyo nikatoka nawaza kwamba mpaka yeye ameona kwamba sitaiweza hii kazi, maana yake inawezekana ikawa ni kazi ambayo sio nzuri. Kwa hiyo yote ikawa inachangia kunipa picha kwamba sales ikoje. Na bila shaka ni picha pia ambayo watu wengi sana wanakuwa nayo. Ndio maana mtu ukishataja salesman ama saleswoman, watu wengi sana wanapata imagination mbaya kuhusu hii kazi. Ila kuanzia mwaka jana, kupitia hii program yetu ya usomaji wa vitabu OQP Community Network Books Reading Program, tulikuja tukasoma kitabu kinaitwa Psychology of Selling ambacho kimeandikwa na Brian Tracy. Kwenye hichi kitabu Brian amejitahidi sana kuweka ule mlolongo wake vizuri sana, na baada ya kukielewa kilikuja kikapindua, kikafanya mapinduzi ya fikra sana kichwani kwangu. Tunaita ile revolutionary action ya mind ambayo nilikuwa nayo. Na since then nimekuja kurealize kwamba kumbe sales ni moja kati ya core area of any communication in the world. Kwa hiyo iwe communication kwenye biashara, iwe communication kwenye familia, iwe communication kwenye politics, anywhere. Ukishakuwa mzuri kwenye sales, you can get anything you want. Ndio maana wako watu kama Adolf Hitler mwenyewe. Kwa leo akiwa anakuwa defined na the way Western media wanapenda kuportray image mbaya, unaweza ukaimagine kwamba aliwezaje mtu kama Adolf Hitler kuconvince watu mamilioni na mamilioni kuweza kuexercise zile sheria ambazo zilitumika kuwaua Wayahudi wengi. Aliwezaje? Kwa hiyo yes, he was an evil man, lakini he was a great sales person. Wako watu wengine wengi tu ambao they never had anything important, ila kwa sababu walikuwa wana nguvu ya sales, waliweza kutumia vibaya ama vizuri, na mwisho wa siku walipata matokeo ambayo wao walikuwa wanataka waweze kuyapata. Kwa hiyo ukiweza kumaster sales, you can get anything in life. Sasa nisio na story nyingi sana leo, natamani kuweza kukutembeza kifupi sana kwenye summary ambayo niliandaa kutoka kwenye hicho kitabu cha Psychology of Selling ambacho amekiandaa Brian Tracy. Na ninaamini kama ukiweza kufollow vizuri hii presentation, utaweza kuencounter great changes kwenye biashara yako ama hata kwenye mahusiano pia ya kawaida ambayo uko nayo, familia na kadhalika. Follow me. Okay, kama nilivyosema hapo awali, hizi ni summary ambazo mimi binafsi nimeziandaa, ila zina base kwenye kitabu cha Psychology of Selling ambacho Tulikisoma mwaka jana, mwaka 2022 kupitia programu yetu ya usomaji, na inakwenda kama ifuatavyo. Cha kwanza kabisa, Brian ametaja characteristics za wale watu ambao wanafanya vizuri sana kwenye sales. Unakuta na iko sheria moja kwenye upande wa sales, wanasema wale top sales people huwa wanachukua almost 80% of revenues ambazo zinapatikana kwenye market, alafu wanaacha 20% ya revenues zinazopatikana kwenye market kwa hawa sales people wote waliobakia. Kwa 20% of top sales people take 80% of the revenues and leave the 20% to the 80% of people ambao wanabakia. Ila sasa kitu gani kinatofautisha kati ya sales person wakubwa na wale sales person ambao ni wadogo? Cha kwanza na ambacho hichi ni cha msingi sana, wanaita positive self concept. Positive self concept ni vile ambavyo wewe unajielewa kwamba do you think you can close the deal, kwamba wewe unaamini una uwezo wa kufanya biashara. Je, unaamini vipi kwenye uwezo wako? Hii ndio inaitwa positive self concept. Alafu kutoka sasa hapo hapo kwenye positive self concept, fact ambazo nataka ufahamu ni kwamba success is mental. Success is mental. You first succeed in your mind before you succeed physically. Na hapo hapo anajazilizia kwamba lazima uanze kuwa na tabia ya kutumia positive affirmations. Positive affirmations ni kama I'm capable, I'm handsome, I can do this, I will succeed. Hizo tunaita ni positive affirmations. Na cha msingi ni kuwa na confidence ndani yako. Ukianza kuwa na confidence, maanake automatically utafanya vile vitu ambavyo vinakuwezesha wewe kwenda kwenye next step. Na actually watu wengi wanashindwa kuwa successful kwa sababu they are not confident in themselves. Na kwa kutokuwa confident in themselves hawafanyi vile vitu ambavyo walipaswa kufanya ili waweze kufanikiwa. Kwa mwisho wa siku, you don't go forward only because you're not confident in yourself. Halafu hapa sasa hii anakuja kukutia moyo kwamba you can become better na you can do better. Sales people are not always born sales people. Hii ni pointi moja ambayo amesisitiza sana kwenye kitabu chake kwamba usije ukaona mtu fulani anaonekana mzuri sana kwenye mauzo ukasema wa jamaa wengine wanazaliwa na vipaji vyao. Hapana. Sales people huwa ni watu ambao wanakuwa made, wana learn from other people. Wao wanachojitahidi kujifunza ni how to communicate better. Kwa ndo hii point ya kwanza amesema kwamba qualities of top sales people are learnable, lakini also lazima uanze kujenga utamaduni wa kulearn from leaders. Wale watu ambao wanaonekana kulead in the field, learn from them, what are they doing different? Alafu pia use more of your potential. Sometimes we just feel lazy to do some stuff. Unakuta mtu ameingia ofisini saa 4 labda saa 2 asubuhi, sasa ule muda wa saa 2 asubuhi ndio muda ambao unatakiwa ujitahidi sana kufanya kazi kwa nguvu. Ila mtu atataka anywe chai, atasalimia, atafanya nini, atafanya nini, ghafla imeshafika saa 5. Saa 5 ile njaa ishaanza kuingia pale, ufanye chochote cha maana. Kwa hiyo unajikuta at that time ambao utakuwa utumie most of your potential, you are playing around. Muda ambao unataka uanze kufanya kazi sasa ni tayari muda wa distraction, njaa imeanza kuuma, simu zimeanza kuja za kwenda kula chakula nini, you don't do anything else. Lakini pia nakukumbusha jifunze kuanza kuweka goals. Goals huwa ni sehemu ya motivation, hasa ukianza kuweka goals ndogo na kuanza kuziachieve, huwa zinaongeza motivation ya wewe kuanza kuendelea kufanya kazi zaidi. Lakini kingine anasema learn to face your fears. Fear pia ni kitu kingine ambacho huwa kinasimama kati ya watu na mafanikio yao. Mtu anaogopa kwamba yes, I'm selling this product, lakini vipi kama nikimfuata mteja atakataa? Yani as if mteja akikataa anakataa huko anakuchapa na bakola, lakini hakuna mteja ambaye anakuchapa bakola. Kwa hiyo just learn to face your fears na utashangaa. Na moja kati ya factors muhimu sana ambazo unatakiwa ujifunze ni kwamba rejections, almost 99% naweza nikasema they are not personal. Ukiona customer amekataa product yako, manake amekataa product ama amekataa service, hajakukataa wewe kama wewe. Na hii inataka iwe ni motivation kwako kwamba usije ukaondoka roho yako imenyong'onyea sana kwamba kwa nini mteja ame reject your product, lakini rather tumia hiyo rejection Kuwaza kwamba how can you improve that your product ama service ili iweze kuwa bora. Let's go through the points quickly. Anasema you will always face rejection from customers, hii ni definite. Rejection is not personal, don't give up. Lakini hapa anakupa sasa challenge, anakuambia hakikisha kwamba you make 5 calls ama closes before giving up. Ina maana gani? Maana yake ni kwamba sasa hapa ni kwa mfano wale watu ambao wanauza product zao labda kwa kupiga simu, labda let's say mnafanya real estate, something like that. Hata kama unapata rejection, weka minimum number kwamba lazima niwapigie simu watu watano kabla sijafunga siku. Kwa hiyo umekataliwa wa kwanza, mpigie wa pili, mpigie wa tatu, mpigie wa nne, mpigie wa tano. Give yourself that challenge. Ama hata kama ni kwenye, labda tuchukulie unauza product gani, hata kama ni huko kwenye duka lako, introduce your product yako hata kwa watu watano. Hata kama watu watasema ah bwana no sitaki, endelea na mwingine, jipe minimum number of people, halafu utashangaa. Pia kwenye kitabu amezungumzia sababu za kwa nini wateja hawatanunua bidhaa yako. Lengo sio kukudisappoint kwamba uanze kujiandaa kwamba wateja hawatanunua, hapana, ila lengo ni kukupunguzia disappointment, kwa sababu pia kitu kikubwa ambacho kinaumiza watu na kunasababisha watu waache ambacho alichokuwa wanafanya arudi kijijini ama akose cha kufanya, ni kwa sababu baada ya wateja kukataa product yake tayari anaahirisha kila kitu, anafunga biashara na vitu kama hivyo. Moja kati ya sababu za watu kutokununua product yako ni kwa sababu wanahofia ku feel stupid, wanahofia kuonekana wapumbavu ama kuonekana wajinga. Na hii unaweza ukachukulia kwa mfano Kariakoo. Kariakoo baadhi ya maeneo product zao huwa zinakuwa ni fake. Kwa kuna wakati mwingine mtu naogopa kununua product kutoka kwako kwa sababu naogopa inaweza ikawa fake, na ikiwa fake marafiki zangu wakijua watanicheka, nitaonekana mjinga. Kwa wakati mwingine najizuia kununua kwako kwa sababu naogopa inawezekana ikawa ni fake. Lakini pia fear of disappointment inaendana hapo hapo kwamba vipi kama nikinunua nikakuta haina service ambazo zile nilikuwa nikizitegemea. Hiyo inanizuia mimi nisiweze kununua product. Lakini pia sometimes sinunui product yako kwa sababu sihitaji. Umeona? Unataka nichukue simu, wakati huo sihitaji simu, tayari nayo simu. Hii haitakiwi kufanya ujisikie vibaya. Ama wakati mwingine I'm having a better alternatives na product na sehemu nyingine napata better product kuliko ile ambayo unanipa. Ama wakati mwingine, na hii hapa ndo ya msingi sana, ni lack of trust ama lack of credibility. Watu wengi sana hii wameweka nyuma. Kwa hiyo unakuta wanafanya uhuni uhuni mwingi sana, wateja wanaona, afu mwisho wa siku wanataka wateja hao hao waje wachukue product yako. Mtu akikosa trust kwako, yeye ni hata product yako iwe na quality kiasi gani, hawatachukua. Hicho ni kitu cha msingi sana cha kuweza kuzingatia. Hapo hapo pia kwenye kitabu hicho hicho amekuja amezungumzia kwa kifupi sana kwamba kwa nini watu watanunua product yako. Kufahamu hizi sababu kuna kusaidia wewe kuweza kucustomize your product. Ama kama sio kucustomize your product, kuna kusaidia wewe kuanza kuandaa argument point zako vizuri ili kuhakikisha kwamba mteja anachukua product yako. Cha kwanza, watu wanachukua product yako kwa sababu wanaihitaji. Umeona? Kwa hiyo hapo unachotakiwa ni kuweza kujifunza namna gani ya kujua mteja anahitaji product yako. Lazima uweze kujua, na tutazungumzia kifupi mbele. Cha pili, watu watachukua product yako kwa sababu wanakuamini, they trust you. Umeona? Ama wanaamini product yako. Mfano mzuri ni hawa watu wanaoenda kuchukua product za Apple kama hizo iPhone 14 or something like that. Watu wanalipia pesa ndefu sana. Sasa unaweza kujiuliza mtu analipia pesa ndefu hivyo inakuwaje? Lakini watu wanaiamini Apple kwa sababu imeweza kuweka reputation nzuri sana kutokea muda mrefu. Lakini sababu ya tatu, watu wanachukua product kwa sababu wanaweza kuiafford, iko chini ya uwezo wa kuweza kununua. Zaidi hapo anasema it has a sense of more value compared to the amount of money it costs. Na hapa ni pa msingi sana kwamba jitahidi product yako iwe na value ambayo mteja akiangalia aone pesa anayolipia ni ndogo kuliko value ile kitu. Hapo mtu anachukua bila shida. Lakini mtu akiona kabisa hichi thamani yake inaweza ikawa ni 500, afu unachajisha 1000, hakuna mtu atachukua hiyo product yako. Lakini kingine ni fear of missing out. Hii ina maana kwamba, na ni technique pia ambayo inatumika sana kwenye baadhi ya watu kuuza vitu vyao. Kama ni simu, Wanatangaza, guys, zimebakia simu tatu tu, ukichelewa we are going to run out of stock soon. Kwa hiyo watu wengi wanaanza kununua quickly kwa sababu wanaogopa product zinaisha, na unaweza kukuta kabla hapo alikuwa hana hata wasiwasi. Kwa hiyo ni tactic ambayo inakuwa suggested sana, recommended kwenye maeneo mengi. Lakini pia watu wananunua product ili wapendwe, ndo kama hivyo mtu ananunua nguo fulani, sijui nguo ya Gucci, something like that, anataka kuwa appreciated, something like that. Ila wakati mwingine watu wananunua vitu kwa sababu ya security, vitu kama insurance, umeona, za maisha na vitu kama hivyo. Hahitaji kwa ajili ya fun, lakini anaona I need to be secure, anahitaji kuwa na usalama, ananunua. Kwa hiyo unaweza ukatumia pia kama sehemu ya kumuuzia mteja. Lakini wakati mwingine ni mambo ya status na prestige, ndio kama ile kwenye to be liked nilikuwa nimeshaelezea kwamba wakati mwingine mtu ananunua product ili aweze pia naye kuonekana yuko kwenye klasi fulani kwenye jamii. Hapa sasa ndo sehemu ya msingi sana kwamba unawezaje kuhakikisha kwamba una establish sale. Na tukisema una establish sale, maana yake unawezaje kujihakikishia unauza product yako ama service. Cha kwanza, jifunze kubuild a bridge. Hii bridge kwa wao wataalamu wa mambo ya sales, sasa kwa lugha ya Kiingereza wanaita rapport. Na nimemwomba Ibrahim Kuoga. Ibrahim ni mmoja kati ya wataalamu sana wa mambo ya sales. Ibrahim ni yeah, amefanya sales kwa muda mrefu kidogo, na nadhani kwenye session ambayo nitafanya naye atajielezea vizuri. Tutakuja kudiscuss vizuri kwenye upande wa rapport kwamba rapport ni kitu gani na ina msaada gani. Ila mara nyingi sana hii bridge ndio ile ambayo inamsababisha mpaka mteja anaanza kukutrust, na mteja akisha kukutrust resistance yake huwa inakuwa inapungua sana. Na kingine ni friendship factor, lakini pia kuna kuestablish credibility na trust, healthy personality, positive attitude na emotions. Hizi zote kwa pamoja nadhani ndo zinakuja kutengeneza hicho kinaitwa rapport. Kingine kuna kitu kinaitwa mental rehearsal. Watu wanadharau sana pia mental rehearsal, lakini usiambiwe, mental rehearsal ni very important kwenye upande wa sales. Na bahati mbaya wafanyabiashara wengi siku hizi huwa anakwenda, yani anasema bwana itajulikana wakati huo huo wa kuuza, kwa hajipangi kivyovyote vile. Na kuna kitabu fulani cha mauzo kinasema Know Exactly What to Say, kimeandikwa na Phil Jones. Hichi kitabu, kwenye hichi kitabu kuna fact moja amezungumza, anakwambia the worst time to think about what you're going to say is when you are saying it, kwamba muda mbaya zaidi wa kuwaza ambacho unakwenda kukisema ni wakati unaongea. Yaani huo ni mbaya sana, which means kwenye maeneo yale ambayo ni sensitive, always jenga tabia ya kuwaza ambacho unakwenda kukiongea kabla ya kuongea. Ikiwezekana panga kabisa pointi zako kichwani. Umeona? Hii inasaidia, kunakuwa kuna smoothness ya communication, lakini pia unakuwa una uhakika na kile ambacho unakiongea wakati huo. Sio unaongea afu baada ya hapo unaanza kujiuliza ise, sijui nimezingua kile nilichokuwa nimeongea ama vipi. Lakini this is the case kwa watu wengi sana. Ila wale professional sales people huwa wana practice every day. Anakaa zake kwenye kiuno I mean kwenye kioo kama unavyoona hapo kwenye picha, ata practice, ata practice, wengine wana practice mpaka handshake. Nadhani nimeona movie moja ameigiza Leonardo DiCaprio inaitwa Way of the Wolf, something like that. Ile movie inaelezea mmoja kati ya great sales person wa kipindi hicho, na umle ame display kuna muda anakaa na practice mpaka handshake kwenye kioo. Of course kama mnaweza mkamwangalia akiwa peke yake chumbani, mnaweza mkasema the guy is crazy, ameweza ku lose, lakini it's recommended ukiwa sales person always practice your speech kabla ya kukutana na mteja, inasaidia sana. Okay, next. Next hapa ni maeneo ya muhimu sana ambayo kama muuzaji na specifically kwenye upande wa biashara, either ni service ama product, haya maeneo ni muhimu sana ukayatambua na ukafanya juhudi kuyajua na uya practice ili uweze kujicondition nayo. Cha kwanza, kuna kitu kinaitwa prospecting. Prospecting ni kutafuta mteja. Sio kila mtu ni mteja.
Wateja ni wale ambao wana fit kwenye profile yako ya mauzo. Maana yake either anaweza ka afford. Kwa mfano mmoja kwenye darasa la mauzo, Ibra alitoa mfano ambao tulifanya mwaka jana kwamba kuna mtu alienda nyumbani kwake kwenda kumuuzia product. Lakini kilichotokea, alivyogonga geti akatoka mtoto. Akajikuta anaanza kumuuzia tena mtoto. Na yeye ambacho alikuwa afahamu ni kwamba huyu mtoto hana pesa, mtoto lazima aombe hela kwa baba, na vitu kama hivyo. Lakini amekazana na ana pitch product kwa mtoto ambaye mtoto yeye hawezi akanunua. Kwa huyu alikuwa ana shida kwenye prospecting, hakujua kwamba huyu sio prospect. Prospect ni yule sasa potential customer. Lakini cha pili kuna building rapport, kama nilivyosema tutalizungumzia vizuri kwenye session inayokuja nikiwa na Ibrahim. Lakini cha tatu kwenye ku-identify needs, hapa pia ni pa msingi sana, lakini majority of sales people wana ignore sana. Matokeo yake wanataka wamuuzie kila mtu, alafu more rejections zinakuja, anakuwa disappointed, anapata hasira, anagombana na kila mtu. Lakini kumbe kama una uwezo wa kuidentify needs, mwisho wa siku unajikuta unajua kabisa huyu akumuuzia, huyu ni mwache, huyu ni muuzie, huyu ni mwache. Na sio unafanya kwa dharau, hapana. Still ukimaintain respect for everyone else. Lakini pia kwenye kupresent, how do you present your product? How do you present yourself? It matters a lot. Alafu kuna kuanswer objections. Sometimes inaweza ikatokea una present product yako, alafu unatokea mteja anakuambia, bwana, wewe unasema hii simu yako ndio kali mtaani, lakini mbona nimetoka kuongea pale na sorry, naweza kuchaji simu yangu na imeshachaji kidogo. Mbona nimetoka kuongea na labda na mtu wa duka fulani, wameniambia wana simu kali kuliko ya kwako. Sasa badala ya kuanza kupata hasira kwamba mimi nimekuambia hii kali nini na nini, na hii ni kesi kwa wafanyabiashara wengi, anapata hasira, matokeo yake anaweza hata kutukana, na hii ikaharibu kabisa mahusiano ambayo mlikuwa nayo hapo before. Lazima ujue namna ya kuweza kuaddress hizi objections. Lakini pia kwenye close sale, wakati mwingine unaweza kufanya pitch nzuri sana, yaani umeongea na mteja vizuri, amekuelewa, issue inakuja sasa, unamwambiaje aweke pesa mezani? Wengi anamwambia, alafu baadaye anakuambia bwana, sasa kama vipi umependa product niweke nikuuzie. Ziko specific words ambazo lazima uzitumie ili kuhakikisha mteja anaweka pesa mezani. Kwa mfano, nikupe mfano. Kwa mfano, kuna mfano mmoja ambao ameutumia Brian Tracy kwenye hicho kitabu. Anasema mteja amekuja kununua wine, amekagua wine. Baada ya hapo sasa umefanya presentation yako nzuri, ameonekana kukuelewa. Mwisho wa siku usimuulize so are you going to take wine or not, unampa freedom ya kuweza kukimbia, ila badala yake unamuuliza so do you take 2 or 3 bottles? Ukimuuliza 2 ama 3 bottles, automatically umeondoa ile portion ya yeye kukataa kabisa. Kwa hiyo mwisho wa siku atakimbilia for the easiest option, atakwambia okay, basi nipatie 2. Ila kama ungempa option ya kwamba so do you take it or not, ni rahisi sana kukwambia no, no, not now, maybe nitakuja kuchukua hata kesho. Kwa hiyo ni mfano mmoja wapo. Lakini cha kingine ni kwenye kuget resell. Sasa hapa ndo kwenye, ni sijui nisemaje, this is the heart of the business. Moyo wa biashara haupo kwenye first customers. Moyo wa biashara upo kwenye customers ambao wanajirudia kila siku, hawa ndio wanao provide ile breath ya biashara yako. New customers, yes, wanasababisha biashara yako inakuwa kidogo, lakini the real life of a business is on those customers ambao wanakuja. Sasa unawezaje kuhakikisha kwamba yule customer aliyenunua leo, kesho anafanyaje? Anarudi tena. Hichi ni kitu pia ambacho biashara nyingi sana hasa kwa hapa Dar es Salaam nimeona hawana kabisa utaratibu. Yaani hawakuonyeshi heshima. Wengine ukishachukua product, wengine wanakufanyia hata uhuni hata kabla hujachukua product. Yaani anakupromise one thing, anakupa another thing, kiasi kwamba anaondoa kabisa chance ya wewe kurudi. Kumbe kama ukienda ukirudi tena next time, hata ukipata mtu na uwezo wa kumrecommend pale, na this is how the business is growing kupitia zile resale. Sasa na hii kwenye kurecommend mtu mwingine ndio hii point ya mwisho ya referrals, kwamba unawekaje utaratibu wa kupata referrals. Ukitreat vizuri customers wako ambao uko nao sasa hivi, hao hao wana chance kubwa sana ya kuanza kurecommend wateja wengine kuja kukufuata wewe. Ila sasa Topic specifically ambayo alizungumzia Brian kwenye hii point ya referrals ni kwamba una uwezo wa kuomba wale wateja wachache ambao wamekubali sana product yako kwamba wakuandikia hata vinoti ama hata vibarua fulani, alafu unatumia hivyo kuvionesha kwa wateja wale wengine sasa ambao wana object. Mteja amekuja anaanza kwa sasa, bwana, this is too expensive. Unamwambia it's true, inawezekana it's too expensive, lakini angalia mteja mwingine alichosema. Unampatia labda kama ni barua ama nini, mteja mwingine basi amesema yes, mwanzoni niliona this was too expensive, lakini baada ya kutumia nimekuja kugundua kumbe kwamba expensive yake ilikuwa sio issue kwa sababu it is very useful. Ile inatumika pia kulower resistance ya wateja wengine. Labda nikushukuru mpaka hapo. Hiyo ilikuwa ni summary ndogo sana hicho kitabu cha Psychology of Selling. It's a wonderful book na ni moja kati ya list ya vitabu vyetu ambavyo tutakuja kuvisoma hapo baadaye kupitia kwenye programu yetu ya usomaji. Labda sana sana ningekusihi kwamba jiunge na sisi, anza kwenye kusoma vitabu kwa sababu kuna umuhimu mkubwa sana wa kuweza kwenye kusoma vitabu, na nadhani hivi karibuni nitaachia video nyingine ambayo nitakuelezea umuhimu wa kusoma vitabu. Ukielewa nadhani utaweza kuungana na sisi kwa uhakika. Ila in the meantime, kitabu chetu ambacho mpaka sasa hivi tumeshasoma vitabu viwili. Tumesoma Who Moved My Cheese, tumesoma The Richest Man in Babylon, na kitabu kinachofuata nategemea next week tutakuja kukianza, kinaitwa, ndio hicho ambacho nilitolea mfano pia hapo, kinaitwa Exactly What to Say ambacho kimeandaliwa na Brian na Phil Jones. Hichi kitabu ni kizuri sana hasa kwa wewe ambaye unafanya biashara. Hakikisha unakuwa attentive. Ukiona message yangu ya kuhusu kitabu cha mauzo, hakikisha una join the list na unasoma. Hii yote ni kuhakikisha kwamba biashara yako inaenda mbele. Maana wakati mwingine ukisema unatumia akili zako mwenyewe, this is why unatumia nguvu nyingi sana. Kumbe kitu ilikuwa ni kidogo sana, nguvu kidogo, akili nyingi, matokeo makubwa zaidi. Shukrani sana, kutakia wakati mzuri. Bye bye.